Ethiopia imepiga kura hii leo Jumatatu katika kile kinachoonekana kuwa mtihani mkubwa wa uchaguzi kwa waziri mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed. Foleni ndefu za wapiga kura zilionekana katika baadhi ya maeneo katika mji mkuu wa Addis Ababa, wakati hali ya usalama ikiwa imeimarishwa kote nchini. Zaidi ya Waethiopia milioni 37 walitarajiwa kupiga kura. Eyerusalem Meshesha ni mkazi wa Addis Ababa na ni kati ya wale walioshiriki katika uchaguzi huo.
ማንም ሰው ሳይሞት ማንም
Hii ni siku ya maamuzi kwa Ethiopia. Natumai kila kitu kitakuwa sawa na amani itashinda baada ya uchaguzi huu. Baada ya uchaguzi huu kutakuwa na serikali mpya. Kwa hivyo tuko hapa kupiga kura.
Chama tawala cha waziri mkuu Abiy Ahmed kimesimamisha wagombea wengi na kinatarajiwa kushinda viti vingi kwenye bunge. Lakini kwa wapiga kura wengine kama vile Desalne Shume, usalama ni muhimu zaidi.
ቁርጥ ያልኩትማ የሰላም።
Jambo muhimu zaidi kwangu ni usalama. Tunahitaji serikali inayotuletea amani, umoja na ambayo itasimamisha mauaji kila mahali. Na tunahitaji pia kuondolewa katika migawanyiko hii ya kikabila.
Na waziri mkuu Abiy mwenye umri wa miaka 44 ambaye alishinda tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2019 kwa kutekeleza mageuzi ya kidemokrasia na uchumi nchini Ethiopia pamoja na makubaliano ya amani na nchi jirani ya Eritrea, alisema kura hiyo ni jaribio la kwanza la uchaguzi huru na wa haki nchini humo. Lakini uchaguzi huo uligubikwa na hali ya kususiwa na vyama maarufu vya upinzani ambavyo vinaishutumu ama vinakishutumu chama tawala kwa manyanyaso na vitisho na kuendelea kwa mzozo katika mkoa wa kaskazini wa Tigray ambapo wanajeshi wa serikali wamekuwa wakipambana na vikosi vya chama cha zamani cha mkoa huo tangu mwezi Novemba mwaka jana. Vita vimesababisha mzozo wa kibinadamu kwenye jimbo hilo la Tigray na watu wapatao 350,000 wanakabiliwa na njaa kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Lakini hakuna tarehe iliyowekwa ya kupiga kura katika eneo hilo la Tigray ambalo lina wawakilishi 38 wa bunge. Duru ya pili ya upigaji kura itafanyika mwezi Septemba mwaka huu.